This is BMTV online channel.
Ndugu zangu wanahabari, habari ya mchana. Kwanza tumeitana hapa leo, nianze kujitambulisha kwa majina. Naitwa Amina Mcheka. Mimi ni mkurugenzi wa uchaguzi wa chama cha Alliance for African Farmers Party, AFP. Leo tumeitana mahali hapa kwa lengo la kuwajulisha Watanzania na umma wote kwamba kampeni zetu za uchaguzi wa urais tutazindua tarehe 5 mwezi wa 9 2020. Mahali ni wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, katika kata ya Kimanzichana, kijiji cha Kimanzichana. Sisi AFP, kauli mbiu yetu kubwa katika uchaguzi huu wa mwaka huu wa 2020 ni kukuza uchumi wa kujitegemea na kuongeza kipato kwa mwananchi. Narudia tena, kukuza uchumi wa kujitegemea na kukuza kipato kwa mwananchi. Tunalenga kukuza kiuchumi tukimaanisha kwamba unapokuwa umekosa ajira, basi uchumi ndio sehemu ya kukimbilia kukuza uchumi. Sera yetu kubwa ni kuhakikisha kwa kila Mtanzania anaweza kujitegemea mwenyewe pasi na kumtegemea mtu. Na sio Tanzania tu, hata nchi ikijitegemea yenyewe vizuri katika kipato, ina maana kwamba hakutakuwa na ule utegemezi wa kutegemea wahisani, kutegemea misaada yenye masharti magumu na mambo ya namna hiyo. Tutajitegemea wenyewe kama nchi, lakini na mwananchi mmoja mmoja pia ataweza kujisimamia katika kutafuta kipato chake. Sasa basi, tunakwenda kuanza kampeni tarehe 5 mwezi wa 9 pale Mkuranga. Sisi kampeni tutakazozifanya sisi ni kampeni za kistaarabu. Na niseme tu wazi kwamba hata wale wengine ambao wanafanya kampeni na wenyewe pia waangalie, huu sio wakati wa mihemko. Kufanya kampeni kwa mihemko tutawapoteza wananchi, kwa sababu sasa hivi nataka wasikilize sera na wajibu kero zao, nini utafanya kuwasaidia walipokwama. Si wakati wa kwenda kuwagombanisha wananchi na kuweza kuwasambaratisha katika umoja ambao tumejengewa na misingi hii na Mwalimu Nyerere. Kwa ninachokizungumza hapa ni kwamba sisi kama AFP tutafanya mikutano yetu kistaarabu, tutakwenda kusimamia yale ambayo tunayaamini tukiyafanya kama taifa tutafika mahali tunapotakiwa kufika. Kwa hiyo basi niseme wazi kwamba hatutakuwa na nafasi ya kuzungumza masuala ya mtu, hatutakuwa na nafasi ya kumjadili mtu, tutakuwa na nafasi ya kuuza sera na kujenga sera. Wananchi watuamini kupitia sera zetu, lakini watukubali kupitia hoja zetu zenye mashiko. Lakini pia tutatumia muda mwafaka kuwaambia wananchi dhamira tuliyokuwa nayo kama AFP katika kuleta ukombozi kwenye masuala ya kiuchumi. Lakini tutawajulisha pia kwamba tuna nia nzuri ya kushika dola na kuendesha siasa za kistaarabu na kukuza uchumi kwa wananchi bila kujali itikadi, dini wala kabila. Huu ni wakati sasa hivi kama taifa tusimame kipindi cha uchaguzi hiki, niweze kuzungumza kwamba wananchi wote bila kujali chama wala dini wala kabila, amani ndio iwe sala ya kuhubiri kila wakati. Tunapokaa kwenye mikutano ya hadhara popote kwa chama chochote cha siasa, tutangaze amani. Tukumbuke kuna maisha baada ya uchaguzi, na amani ndio kila kitu. Naamini bila amani hatungeweza kuwa na vyama vya siasa. Bila amani tusingekuwa na amani ya kukaa na kuzungumza kama tunavyozungumza hapa leo, na bila amani tusingeweza kuwa wamoja. Kwa hiyo basi, kwa umoja huu tuliojengewa katika misingi ya kuaminiana, kuheshimiana, lakini pia katika utu, tujali sana swala la amani. Na niwaambie tu wanaofanya kampeni za mihemko na kuleta fujo na vurugu, wakati mwingine wanaashiria uvunjifu wa amani, tuwaambie kabisa, taifa bila amani haliwezi kukalika. Kama tuna nia nzuri ya Tanzania, tuhakikishe tunalinda amani. Kama tuna malengo ya nchi yetu, amani iwe ndio dira yetu kuu. Amani ni tunu ya taifa. Kwa hiyo kila Mtanzania kwa chama alichokuwa nacho ahakikishe kwamba analinda amani, asilete mihemko, kwa sababu tuna wafuasi.
Tuna wafuasi. Unaposimama kiongozi mkubwa wa chama kikubwa ukatamka swala la uvunjifu wa amani, ina maana unaruhusu wafuasi wako wafanye jambo lolote la kuvuruga amani. Lakini amani ikiharibika, hakuna atakayebaki salama. Na watu wa kwanza kupata shida ni wakina mama, watoto na wazee na wagonjwa. Na amani ikivunjika, kurudisha tena amani ni kazi. Kwa hiyo nawaambia AFP tuko tayari kulinda misingi ya amani, lakini kuheshimiana na wenzetu katika kampeni zetu zote, lakini pia kutunza tunu hii ya amani katika chaguzi zote mpaka tutakapomaliza uchaguzi mkuu mwezi wa 10. Lakini niwaambie wanahabari, hata nyinyi mnapokuwa katika kazi zenu, mjaribu sana kutangaza wimbo wa amani, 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 amani. Tanzania bila amani hatuwezi kuishi kwa furaha. Kwa hiyo amani ikawe ni wimbo wetu. Kwenye upande wa mapingamizi ya vyama, hata kwetu imetokea kwamba maeneo mengi majimboni na kwenye kata wagombea wengi wa mapingamizi. Hata leo hii tumekwenda kufuata barua za kujibu mapingamizi. Kwa hiyo hii swala la kuwekana mapingamizi ni swala ambalo lipo kwa vyama vyote. Ila ni swala ambalo linachukuliwa kama swala la, sijui niseme ni swala la aina gani, kwa sababu kama unamwekea mtu pingamizi kwa hoja ndogo kabisa, unamwambia mtu kwamba labda sio raia wa Tanzania, au unamwambia wewe si mwanachama halali wa chama cha siasa, unajuaje? Unajuaje kama sina chama? Je, nikija kwenye chama cha siasa mimi kujiunga nikwambie na wewe chama kingine? Kwa hiyo mapingamizi mengi yamekuwa mapingamizi ya hovyo hovyo. Mimi nasema ni ya hovyo hovyo, na mengi tuliyapangua kwa sababu ni ya hovyo hovyo kwa upande wa chama changu. Kwa sababu mtu anakuwekea pingamizi anakuambia kwamba hakuna chama kinachoitwa AAFP. Lakini unamuuliza unajiridhisha kwa kipi mpaka useme maneno hayo? Unakuta ni mapingamizi ya hovyo hovyo. Lakini mimi niseme kwa sababu ni uoga wa kushiriki kwenye chaguzi. Wengi wao walioweka mapingamizi ni kwa sababu wanaogopa kushiriki kwenye uchaguzi. Unamwekea pingamizi chama cha AFP kwa sababu zako za binafsi ambazo unazifahamu wewe. Lakini fahamu ya kwamba wote tuna haki ya kugombea na ni mfumo halali na kila mtu kapitia sheria na kanuni zile zile. Lakini mapingamizi yamekuwa ni mengi na mengi yamekuwa ni kuenguana na kwenda kuwekeana mapingamizi kwenye majimbo na kata. Hii ipo sana.
Na unadhani ni ugumu wa kiasi gani ambao mnakwenda kukutana nao katika uchaguzi huu?
Uchaguzi ni uchaguzi. Ugumu utakuwepo na hakuna jambo ambalo linakwenda bila changamoto. Changamoto tunaamini zitakuwepo, lakini changamoto kuzitatua si lazima kubishana kwa kutumia mabavu. Mimi niwaambie wanasiasa kwamba si wakati wa kutumia nguvu nyingi kwenye swala ambalo linazungumzika kwa mustakabali wa taifa letu, kwa sababu kama ukitumia nguvu nyingi kumaliza swala dogo ambalo mngekaa mkalimaliza nyewe watu wawili, inaweza kuleta madhara makubwa sana kwa taifa lote. Kwa hiyo niwaambie kabisa kama changamoto zipo, tutasimama nazo na tutakaa nazo kuziongelea. Na tunaamini kabisa tume ya uchaguzi ipo na kamati za maadili zipo. Kama kuna shida kwa mgombea yoyote, turudi kwenye zile kamati tukasimame nazo kule, tulaumiane kule, lakini tusiwafundishe wafuasi wetu kwamba lazima tuchukue maamuzi haya afu unasema wewe mgombea au kiongozi wa chama. Hii haileti picha nzuri kwa taifa. Na uamini kabisa kwamba unapoongea kiongozi wa chama ni kauli ya chama. Lazima tuchukue kauli hizi kwamba ni tatizo la pia inapelekea uvunjifu wa amani. Kwa hiyo tutumie na nafasi zilizopo. Kamati za maadili zipo, lakini pia kuna msimamizi wa uchaguzi, kuna vikao maalum vya kulalamika. Tuende huko tukafanye maamuzi kama wagombea na tupate mwafaka kama vyama. Lakini tukitumia nafasi ya kusimama kwenye majukwaa, unawaconvince viongozi wa chama kwamba fanyeni hiki, ina maana umewatuma kama kiongozi wa chama. Hiyo haikubaliki kwa sababu ya amani ya nchi ni tunu ya taifa.
Na mmejiandaje kama chama? Nyinyi mnakwenda kushindana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chama dola.
Ndio
Mmejiandaaje kwenda kupambana nacho?
sisi tumejiandaa kama hiyo, kama mara ya kwanza. Sisi kauli yetu kubwa ni kukuza uchumi kwa kujitegemea. Sisi maandalizi yetu makubwa, tutafanya kampeni na kuwaambia yale ambayo tunataka kufanya kama chama. Kikubwa kabisa ni kufanya yale ambayo tumeyakusudia kwenye ilani yetu. Tuwaambie wananchi kwa nini AFP waiamini na waipe kura za kutosha kwa kuanzia mgombea urais, mbunge na diwani wake, ili waweze kuleta mabadiliko. Na mabadiliko haya ni katika kukuza uchumi. Leo tunaandika masuala ya ajira, tunaandika masuala mbalimbali mambo ambayo tunayaona. Uchumi hali ngumu. Hali ngumu kama hukuwekewa uchumi kujitegemea, lazima uishi hivyo. Usimtegemea mtu bwana. Yule anamtegemea kifeli kwenye zoezi fulani, lazima uyumbe, si ndio manake? Kwa hiyo sisi kama AFP tunatengeneza mfumo ambao utaweza kuwasaidia wananchi kupata kipato na kukuza uchumi. Kwa hiyo sera yetu kubwa kwenye majukwaa sisi tutawaambia wananchi mlipokwama, AFP inaweza kuwakwamua. Kwa hiyo sisi tunaenda kutangaza sera, hatuna ugomvi na mtu, hatuna siasa za chuki, hatuna swala la kusema kumtukana mtu au kumbeza mtu. Sisi tunauza sera Ili tuaminiwe, na wakituamini tutafanya kazi kama vile ambavyo tumeahidi.
This is BMTV online channel.